Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunaendelea. Tuliishia katika nafasi ya 13, ya 12. Leo tunaendelea nafasi ya 13. Dawa zetu zile. Kitunguu maji. Kitunguu maji, kamua juisi ya kitunguu maji kiasi cha lita 1, kisha changanya na lita 1 ya maji ya kawaida, kisha tia jikoni kwa moto mdogo mdogo hadi ichemke vizuri, kisha iondoe kwenye moto. Matumizi ni ujazo wa kikombe cha kahawa kutwa mara moja. Bora zaidi ni kunywa wakati wa kulala. Hii ni dawa nzuri sana. Bata. Mtu akila nyama ya bata iliyochemshwa. Hii ni sehemu ya 14. Mtu akila nyama ya bata iliyochemshwa bila chumvi wala kiungo chochote, kisha akamwingilia mke wake saa hiyo hiyo baada ya kumaliza kula, basi kwa idhini ya Allah mke wake atapata ujauzito, na hii ni dawa nzuri sana kwa nguvu za kiume. Beberu mbuzi dume. Chukua kongoro la beberu mbuzi dume, fupa baada ya kwatu tu, mfano kwa binadamu ni kwenye macho ya mguu. Sasa fupa hilo la beberu likaushe hadi likauke vizuri, kisha lisage upate unga wake. Unga huo upime kwa idadi ya vijiko vya chakula. Kila kijiko kimoja changanya na vijiko vitatu vya asali. Vijiko vitatu vya asali. Matumizi ni kijiko kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja jioni hadi umalize dawa hii. Ni mujarabu kabisa, na unaweza kukausha fupa hilo kwa kulichoma moto, kisha utalisagasaga hadi upate unga huo. Sehemu ya 16, dawa ya 16, ng'ombe dume. Pindi ng'ombe dume akimpanda ng'ombe jike, akimaliza tu akikojoa mkojo wake, basi hapo alipokojolea chukua udongo huo kisha uchue nao zakari yako. Hakika zakari unenepa na kuongezeka nguvu kiasi cha juu kabisa. Jitahidi uchue kwa muda wa siku 7 au 14. Ya 17, ng'ombe dume tena. Ng'ombe dume, chukua zakari ya ng'ombe dume mnene aliyeshiba kabisa, kisha ikaushe zakari hiyo, halafu isage hadi iwe unga. Unaweza kuikausha kwa kuichoma kwa moto hadi ikauke. Unga huo changanya na asali ya nyuki. Matumizi ni ukitaka kufanya jimai na mke wako, chukua kiasi kidogo, kisha jichue kwenye zakari yako, halafu saa hiyo hiyo mwingilie mkeo, utaona ajabu sana. Ini la kuku. Mtu akila ini la kuku pamoja na kitunguu maji na tangawizi, hakika huongeza nguvu za kiume kwa kiwango cha juu kabisa. Jitahidi ufanye hivyo kila siku mara moja kwa muda wa siku 15 au 21 kama utaweza. Bebeo la ngamia. Bebeo la ngamia, dawa ya 19. Fuko la uzazi la ngamia ikikaushwa vizuri kisha likasagwa unga wake ukachanganywa na asali, hakika hii ni dawa madhubuti sana kwa nguvu za kiume. Matumizi ni kulamba kila siku vijiko 3 hadi 5 kwa siku 11. Hii ni dawa nzuri sana kwa suala hilo. Dawa ya 20, zakari ya ng'ombe. Zakari ya ng'ombe ikitiwa chumvi kisha ikakaushwa vizuri kabisa na ikasagwa hadi ikawa unga, kisha unga huo huo ukachanganywa kwa kiwango sawa na unga wa himsi alhamza Hakika huwa ni dawa madhubuti sana. Matumizi ni kijiko kimoja cha chakula cha dawa kwa glasi moja ya maziwa fresh. Yaani kijiko kimoja cha chakula utajaza dawa hiyo kwa glasi moja ya chakula, yaani glasi moja ya maziwa unaweka kijiko kimoja cha chakula cha dawa hiyo, maziwa fresh, tena yawe ya moto. Kutwa mara mbili kwa siku 7 hadi 21 kama utaweza. Ni dawa ya ajabu sana kwa suala hilo. Mayai ya kuku. Dawa 21. Chukua mayai ya kuku wa kienyeji 5 hadi 7, kisha changanya na samli kiasi kidogo pamoja na siagi kiasi kidogo. Vyote hivyo vitie katika chungu, kisha chemsha vizuri kabisa hadi iwe kama ugali. Angalia isikauke. Baada ya hapo itoe kwenye moto, kisha changanya na asali lita 1, halafu vuruga vizuri hadi ichanganyike. Matumizi ni utakula chapati za unga wa ngano kwa dawa hiyo, ndio iwe kama mchuzi wa kulia chapati hizo. Kula hadi ushibe kabisa. Basi baada ya dakika kadhaa uanze shughuli. Hakika usiku kucha zakari yako haitalala, yaani chuma kitakuwa wima usiku kucha. Mafuta ya tembo ya 22. Dawa 22. Mafuta ya tembo yatumike kwa kuchua zakari kila siku asubuhi na jioni kwa muda wa siku 15 hadi 21 kama utaweza. Hakika hunenepesha zakari na kuipa nguvu zaidi. Maziwa fresh. Dawa 23. Maziwa freshi yaanikwe juani kiasi cha masaa 6, kisha yatumike kwa kuchua zakari. Hakika zakari unenepa na kuwa na nguvu zaidi. Tumia kwa maelekezo ya mafuta ya tembo katika namba 22. Nadhani tumeelewana. Maziwa fresh tena. Maziwa fresh tena katika namba 24. Chukua maziwa freshi wakati ule ule wa kukamuliwa, kisha anza kujichua vizuri kabisa kwa maziwa hayo. Hakika hukuza zakari na kunenepesha. Jichue kwa maziwa freshi hayo yaliyokamuliwa saa hiyo hiyo. Kisha baada ya kujichua kwa nguvu kabisa, osha zakari yako kwa maji moto kidogo. Mafuta ya zaituni na asali ya 25. Dawa 25. Mafuta ya zaituni na asali. Chukua mafuta ya zaituni yanayoiwa kiasi cha milimita 230, changanya na asali milimita 230, yaani ujazo uwe sawa. Baada ya hapo, kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa kutwa mara mbili mpaka iishe. Dawa hii ni mujarabu sana kwa malazi ya ukosefu wa nguvu za kiume za aina yoyote. Pia usisahau kuwa dawa hizi anaweza kutumia hata mwanamke kama ana matatizo. Kama ana matatizo haya huweza hata kutumia mwanamke. Inshallah, kwa leo tuishie hapa 25. Kipande kitachofuata tutaanzia ya 26 na kuendelea inshallah. Niwatakie majaribio mema.